بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد، وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Kwa wiki nyingine sasa tunaendelea na mfululizo wa majalisi zetu zinazohusiana na historia ya kuuawa mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim al-Hashimi radiyallahu anhu wa an abihi. Tumeamua kuzungumzia jambo hili katika mwezi huu wa Muharram kwa sababu tulizozitaja kwenye majalisi za mwanzo. Katika moja ya sababu za msingi tulizozitaja ni kujifunza historia sahihi ya mabwana wakubwa kama hawa, kwa sababu Hussein radhiallahu ta'ala anhu, ukiachilia mbali kuwa ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye pia ni sahaba, ni sahaba katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na yeye ni katika salafu na salih, katika watangulizi wetu wema. Mambo yaliyomtokea katika maisha yake tuna masomo sisi ya kujifunza ndani yake. Kwa hili kila tunapoendelea katika mazungumzo yetu tusiliache, twende nalo, tuwe twaliwaza, tulifikiria kwamba sababu ya majalisi hizi ni kumzungumzia mtu huyu. Lakini pia katika sababu tulizozitaja ni kupambana na upotoshaji wa makusudi unaofanywa na baadhi ya watu wanaojinasibu na Uislamu, wakaamua kwa makusudi kuipindisha historia na kuyaelezea matukio kinyume na uhalisia wake. Kuna sababu nyingi zinazowapelekea kwenye hilo. Sasa hivi haina haja kulitaja hilo, lakini sisi tujue kwamba kuna upotoshaji. Hili litatusaidia sisi kwenye safari yetu tunapokuwa tunaendea mambo haya kujipanga katika kupambana na upotoshaji, kwa sababu ndio msingi wa dini yetu, ndio msingi wa da'wa yetu. Wakadhalika nufassilu al-ayat Walitastabina sabilu almujrimin. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka msingi huu ndani ya Qur'an. Ufafanuzi unatolewa siku zote katika Qur'an na mambo yanapambanuliwa, aya zinawekwa wazi. Katika malengo makubwa kabisa ni kubainika njia za watu waovu. Kwa hili tulijue na liingie kwenye akili zetu. Kwa kila mmoja katika sisi ni mpambanaji, kama si wa leo basi kesho na kesho kutwa, kuipambania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala bilhujaj walbarahin, wa hoja. Na yote hayo yanajengwa juu ya msingi wa ilmu na maarifa, alilmu nafi'. Mambo haya hayapelekwi kwa jazba na hamasa zisizo na mipaka, zisizokuwa na mielekeo. Kwa hiyo tunapotoa darasa hizi tunahitaji kuwa na umakini mkubwa wa kuyadhibiti mambo. Wakati mwingine tutafungua tu kama mafatihi, kama milango, kuonyesha kwamba kuna jambo hili, kuna jambo hili, kuna jambo hili. Haya ni katika mambo yanayomsaidia talibul ilm kupata njia za kupita anapotaka kufanya utafiti wa mambo ili aweze kufika katika malengo mazuri. Kama mtakumbuka, sisi tulieleza kwamba kupitia hawa ahlul bait wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wamekitumia kama ni kivuli au kama pazia la kujisitiri na kujifunika ili wapitishe agenda zao za siri. Kuna mambo nyuma ya pazia. Na katika watu waliotumia pazia hili ni Myahudi Abdullah ibn Saba al-Himyari, alipojitokeza katikati ya utawala wa Uthman radhiyallahu ta'ala anhu, khalifa watatu, kuanzia mwaka wa 33 35 Hijiria hivi alijitokeza bwana huyo, na tuliwahi kuwasomea sehemu katika madai yake ambayo hayakuwahi kusikika kwa Waislamu, madai ya uongo, lakini nyuma ya pazia la Ahlul Bait. Katika vitu alivyofanikiwa, aliwateka baadhi ya watu, akatengeneza kundi la watu lililowafikiana na yeye, ambao walikuwa na agenda maalum. Sasa siku zote watu wanapokuwa na jambo lao hawaji kwa sura ya ubaya, wanakuja na lugha nzuri, lugha za kutengeneza. Hivi ndivyo walivyo watu waovu, na hata Qur'an inatuambia kwamba daidan na darb na njia ya watu waovu na ada yao siku zote wanadai kwamba wao ni muslihun. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ard qalu innama nahnu muslihun ala innahum humul mufsidun. Kwa hiyo wao wanakuja na lugha ya islahi, kwamba wanatengeneza. Sasa lugha hizi za kuwa wanatengeneza na wanataka mambo mazuri zinawaghuri baadhi ya watu madhaifu. Udhaifu kwa sababu ya matamanio ya nafsi, udhaifu kwa sababu ya shubuhati na nguvu zake. Wakati mwingine kuna hoja tata zinazotatiza maarifa ya mtu wa kawaida, hayawezi kuhimili shubuhati zipi, anaona kwamba ni haki.
Kwa hiyo waliteka kundi kubwa la watu kwa madai ya vitu wanavyoviona, wakasawirishiwa katika sura tofauti, kama vile tuhuma dhidi ya Uthman radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Uthman ni mbadhirifu, Uthman awapendelea ndugu zake, anawapa madaraka, anagawa pesa za Waislamu kutoka Baitul Mali akiwapa ndugu zake, angalieni fulani, angalieni fulani, angalieni fulani. Watu wanaonekana, angalia kafanya hivi, angalia kamfanya hivi mtu fulani. Lakini hatima ya yote hayo walifanikiwa kumuua Uthman radhiyallahu ta'ala anhu. Pakatokea balaa kubwa kwa Waislamu. Mapigano yote yaliyotokea na kusimama harakati za jihad fi sabilillah na futuhat, miji kufunguliwa na kuingiza Uislamu katika miji, harakati zote zilisimama baada ya tukio hili la kuuawa Uthman radhiyallahu ta'ala anhu. Bila shaka liliwafurisha sana makafiri, lakini lilipangwa. Uislamu wakaingia kwenye vita, kwenye mapigano na sintofahamu, safu ya Uislamu ikapasuka. Leo sio wakati wake kuyazungumzia mambo haya, lakini nataka kueleza tu namna jambo lilivyoanza na namna hawa watu walivyokuwa na nia mbaya na walivyofanikisha malengo yao. Baada ya hapo tena wakajipenyeza katika safu za baadhi ya watu wa kheri, wakataka kufanya das, yani kupachika sasa fikra na mafunzo yasiyokuwa ya Kiislamu. Na jambo hili lilifanyika kwa watu waliotangulia, na Mayahudi waliliongoza jambo hili, wakaharibu dini ya mitume, wakaleta fikra za kipagani ndani ya dini za mitume na sheria zao, wakayaharibu mafunzo, wakawatoa watu katika usawa, na watu wakaamini, wakafuata, wakaona ni sawa. Sasa walijaribu kwenye Uislamu, huenda wakafanikiwa katika hilo. Likapatikana kundi linaloitwa kundi la Ghulat, ambalo ndilo tumekuwa tunalizungumzia sasa. Kundi la Ghulat, hasa katika kipindi cha Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, kwenye utawala wake, ili kundi lilikuwepo, likafikia hadi ya kumwita Ali kuwa ni Mungu. Vitabu vya tarikhi, vitabu vya historia ya Kiislamu vya Ahli Sunnah wal Jamaa na Ashia ar-Rafidha vyote vinaripoti kuhusu tukio hilo, na wanatambulika kwa jina la As-Sabaiya, pia kwa jina la Al-Ghulat. Kisema As-Sabaiya ni wananasibishwa na kiongozi wao Abdullah ibn Saba, na ikisemwa Ghulat wakipewa wasifu wa itikadi zao, kwa sababu ni itikadi za kupituka mipaka, za kumpa mwanadamu sifa asizostahiki na kumnyanyua zaidi ya daraja yake, pengine hata kumfikisha kwenye daraja ya uungu. Kwa hiyo wakaitwa Ghulat. Waliishi hivyo na wamefanya khiana nyingi kwa Ahlul Bait, wamefanya khiana kwa Al-Hasan, wamefanya khiana kwa Al-Hussein, kama tutakavyoeleza kwenye tukio hili insha Allah katika mfululizo wa mazungumzo yetu. Na mambo mengi wameyafanya kwa watu ambao wanaitakidi kwamba ni maimamu kwao. Miongoni mwa khiana walizozifanya au na njia mambo waliyofanya ni kukaa katika vikao vya wanawazuoni wa Kiislamu, watu wa nyumbani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao wanazingatiwa, wamewapa sifa kwamba wao ndio maimamu. Wakakaa kwenye vikao vyao wakapenyeza mafundisho yao. Haya mimi niliyasoma kwenye darasa iliyopita kutoka kwenye kitabu hiki kinachoitwa Biharul Anwari Aljami'atu lidurari akhbari al-a'immati al-athhar, bahari za nuru zilizokusanya lulu za habari za maimamu wataharifu.
Lakini vitabu hivi vimejaa kufuru. Ukiyasoma leo muhimu ukayaamini, huwezi kubaki kuwa Muislamu. Kitabu kimeandikwa na mwanachuoni mkubwa wa madhhab ya Shia al-Ithna Asharia, wenyewe kimuita al-Imam al-Allama al-Hujja Fakhru al-Islam Muhammad Baqir al-Majlisi. Kitabu hiki chenye juzuu 110, katika juzuu ya pili, katika juzuu yake ya pili nilisoma maneno kwenye ukurasa wa 252 kuleta ushahidi ya haya niliyozungumza. Anasema, kataja maneno kwa isnadi yake kutoka kwa Hisham bin al-Hakam annahu sami'a Aba Abdillah alayhi salam yaqul, kwamba Hisham ibn al-Hakam alimsikia Abu Abdillah. Tukisema Abu Abdillah tunakusudia nani? Jaafar as-Sadiq. Mfahamu ya maneno eh? Hapa anakusudiwa Jaafar as-Sadiq, kama Jaafar as-Sadiq ibn Muhammad al-Baqir ibn Ali Zain al-Abidin ibn al-Husayn al-Shahid ibn Ali al-Murtada ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf, na kuendelea mpaka mbele mpaka kwa Adnan. Sawa. Kwa huyu ni Abu Abdullah. Kwa Hisham ibn al-Hakam anasema mimi nimemsikia Abu Abdullah alayhi salam yaqul kana al-Mughira ibn Sa'id. Kuna mtu alikuwa akiitwa al-Mughira ibn Sa'id al-Bajali. Tumeshakumtaja mtu huyu kwamba huyu ni katika wafuasi makhullas wa Abdullah ibn Saba, alikuwa katika hao ghulat, katika watu walioathirika na fikra za Abdullah ibn Saba na kuzibeba na kuzishikia bendera ni huyu Al-Mughira ibn Sa'id al-Bajali. Sasa huyu bwana kana anasema kana Al-Mughira ibn Sa'id yata'ammadu al-kadhiba ala abi alayhi salam, alikuwa anakusudia kumzulia uongo baba yangu. Baba yake Abu Abdullah Jaafar as-Sadiq ni nani? Muhammad al-Baqir. Fakana yadussu fiha al-kufra wa ya'khudhu kutuba ashabihi, na alikuwa akichukua vitabu vya wanafunzi wa Muhammad al-Baqir. Wa kana ashabuhu, na walikuwa wanafunzi wake yeye au wenzake yeye, wafuasi wake yeye Al-Mughira ibn Sa'id, alikuwa na watu wake, majasusi wake, walikuwa wale watu wake almutasattiruna bi ashabi abi, waliojificha kwa wale wanafunzi wa baba yangu. Hao wanafunzi wake hao waliojificha kwa wanafunzi wa baba yangu, yakhudhuna alkutuba min ashabi abi, wanachukua vitabu kutoka kwa wanafunzi wa baba yangu, fayadfa'unaha ila al-Mughira, kisha wanampa al-Mughira. Fakana yadussu fiha al-kufra waz-zandaqa, Al-Mughira alikuwa akipenyeza katika vitabu hivyo ukafiri na uzandiq. Wayusniduha ila abi alayhi salatu wassalam, kisha ukafiri huo anauegemeza kwa baba yangu kwamba maneno haya kayasema Muhammad al-Baqir, anayanasibisha na Muhammad al-Baqir alayhi assalam kama wanavyosema rahimahullah. Thumma yadfa'uha ila ashabi, kisha maneno hayo au vitabu hivyo anawapa wale wafuasi wake. Maanake wakitoka wanaonekana ni wanafunzi wa Muhammad al-Baqir, kumbe ni watu wake, kawapanga wende pale, kashapenyeza. Kwa hiyo kaandika anayoyataka, kayaweka anayoyataka, kisha anawaambia wale wanafunzi wake, fayamuruhum an yabuthuha fi shia, anawaamrisha hayo wayaeneze kwa mashia. Kwa hiyo nyinyi mkifika huko Basra, wapi wapi, mkifika nyinyi wasomeni mashia kwamba haya yametoka kwa Muhammad al-Baqir, kwa hiyo haya yametoka kwa Ahlul Bait, haya ni mafunzo ya Ahlul Bait haya, na sisi tumeamrishwa tuwafuate Ahlul Bait, tushikamane na mafunzo ya Ahlul Bait. Kwa hiyo haya yatoka kwa Ahlul Bait haya. Sasa anasema fa kullu ma kana fi kutubi ashabi abi min al-ghulu, yale yote yaliyopatikana katika vitabu vya wanafunzi wa baba yangu katika mambo ya ghulu, ya kuvuka mipaka, ya kuwasifu maimamu na kufanya kinyume Na mipaka ya kisheria. Fadhaka mimma dassahu al-Mughira ibn Sa'id fi kutubihim, hayo ni katika yale aliyoyapenyeza aliyoyapachika Al-Mughira ibn Sa'id katika vitabu vyao. Hii ni nukta muhimu sana ya kuanzia hapa. Kumbe kulikuwa na kundi hili lenye mpango huu wa kuweka mambo kama haya na waliwazunguka maimamu kwa malengo hayo. Bila shaka kwa hali hiyo, kila tunaloambiwa kwamba hili ni katika huo ushia wa Ahlul Bait huu, takana tuupime, tuwe katika qafasul ittiham, tuupime, tuweke kwenye mizani. Ni kweli si kile kinachosema kwamba kutoka kwa Ahlul Bait ni chao. Na hapa patakuwa pana ghumudhu na utata mkubwa sana wa kujua kipi cha sawa, kipi sio cha sawa. Tukataja baadhi ya mambo, nadhani mtakuwa mnakumbuka katika darasa iliyopita, katika mambo tuliyoyataja ambayo yako kinyume kabisa na Uislamu, kinyume na mafunzo ya Qur'an, kinyume na mafunzo ya Sunna, bali hata yale yaliyothibiti kutoka kwa hao wanaowaita maimamu wao. Tumeona kuna mambo yako kinyume na hivyo. Miongoni mwa hayo ni ghuluu yao na kuvuka kwao mipaka kwa maimamu hao Ahlul Bait, kwamba wamekingwa na makosa, hawakosei tangu walipozaliwa mpaka kufa kwao. Wanachokitenda na wanachokisema ni haki na hakuna kosa hata moja. Ukiachilia mbali na hayo, ukiachana na hayo, kwamba pia hawasahau, hajawahi kusahau imamu hata siku moja, kusahau chochote tangu alipozaliwa mpaka kufa kwake. Tulipoyasoma maandiko haya kutoka ndani ya vitabu hivi hivi, tukaona kwamba hapana, hebu tuelete kwenye Qur'an. Tukisoma Qur'an tunaona sifa hii ya kutokusahau Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye anajitakasa nayo kwamba yeye peke yake ndiye hasahau. Lakini anapowataja mitume, kasoma zile aya alipomtaja Adam, Adam fanasi, alisahau. Musa kasahau, kisa chake na Al-Khadir amesahau katika mawakifu mbalimbali, na mitume wengine. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amenukuliwa pia katika maneno yake kwamba ana basharun mithlukum ansa kama tansaun fa idha nasitu fadhakkiruni, mimi ni mtu kama mlivyokuwa nyinyi katika insania, mimi pia mwanadamu ninasahau kama mnavyosahau. Bali imepokewa kwamba ameswali akasahau, na haya hayakuishia kwenye vitabu vya Ahli Sunna, hata kwenye vitabu vyao yamo, kwenye hii Bihar al-Anwar yamo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama akaswali swala raka 4 akasahau, akaswali raka 2 akatoa salamu. Lakini wanawazuoni wao pia wakaja wakalitaja hili kwamba miongoni mwa daraja za ghuluu ni kumkanushia Mtume sallallahu alaihi wasallam kusahau. Utaka kumjua huyu mtu ana ghuluu na kuvuka mpaka ni kuitakidi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hasahau. Haya tushayasoma, kwa hiyo natilia mkazo, tunayakariri hivyo, ndio maana sisomi maandiko kwa sababu tayari tushaeleza. Natakiwa mzingatie hayo. Bali wakawanyanyua hao watu wakawaweka kwenye daraja ya kwamba ni bora kuliko mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nikasoma maneno kutoka kitabu Mikesha ya Peshawar cha Sultan Al-Waizin Shirazi akieleza haya kwamba aliulizwa Ali bin Abi Talib, wewe Ali bin Abi Talib, wakuulize wewe na sawa ndio alimuuliza wewe na Adam nani bora? Akatajua ulul azmi min ar-rusul, pia mitume wale wakubwa wakubwa kuanzia Adam, Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, nani bora? Sema yeye ndio bora. Wakawanyanyua hao maimamu mpaka kuwavusha, wakawapa utukufu zaidi ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni ghulu, ni ghulu. Bali tumeona pia katika jambo la hatari walilofanya ni kuitakidi ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejidhihirisha katika sura ya Ali au sura ya maimamu. Ta'ala Allahu amma yaqulu haula'i adh-dhalimun 'uluwan kabira.
Haya tumeyasoma katika baadhi ya vitabu vyao. Sasa ukiyaweka katika mizani haya huyapati kwenye Uislamu. Mtu anaweza kusema lakini sasa hayo mambo ya zamani, mambo haya ndio kwenye vitabu hivi vinavyochapishwa hapa Tanzania, Dar es Salaam, na wapewa wakiwagaia watu bure, wakipeleka katika vyuo na maskuli huko, wakiwapa watu mbalimbali, viongozi, wanasiasa na nani, wanawapa, na watu wa kawaida wanawapa wasome, wausome huu ukafiri. Kwa si mambo ya kusimulia kwamba ilikuweko huko zamani, la, ni jambo la sasa liko laendelea na ni kampeni zinaendelea. Sasa huu ni Uyahudi, si Uislamu. Wewe usichukulie kwamba ni kitu rahisi rahisi. Huu ni ukafiri wa kukutoa kwenye Uislamu. Huwezi kumfadhilisha yoyote katika wanadamu juu ya mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hao ni watu Allah amewachagua. Wewe huna hoja yoyote ya kumfadhilisha huyu juu ya yule. Sasa uchambuzi wa vitu kama hivi na kuvitoa na kuvibainisha kwa watu kwamba hii maslaki watu wanaokwenda nayo wanaodai kuwa ni Ahlul Bait si maslaki ya sawa, sio njia ya sawa, ni njia za kiurongo zilizobuniwa. Lakini pia tulisoma sisi maneno ya mmoja katika maimamu, aliulizwa, vipi, mbona inasemekana kwamba nyinyi hamsahau? Akamwambia hayo ni maneno ya maghulati, Allah awalani alladhi la yashu huwa Allah la ilaha illa hu, asiyesahau ni Allah. Alladhi la yansa huwa Allah la ilaha illa hu, ambaye hasahau ni Allah, ambaye hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Na hivyo ndivyo, na huo ndio Uislamu. Na ndio maana Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu alishasema baada ya kuona ishara hizi na matukio haya watu hao, akasema wasayahliku fiya sinfan, wataangamia kwa sababu yangu mimi watu wa makundi mawili au aina mbili. Kundi la kwanza muhibbu mufritun, ni mle mwenye mapenzi aliyevuka mipaka. Kuna watu wana mapenzi na mimi wakavuka mipaka, yadhhabu bihi alhubbu ila ghairi alhaq, mapenzi yakampelekea kwenye isiyokuwa haki, yakampelekea kwenye batil. Wa mubghidun mufritun, na mwenye chuki aliyevuka mipaka katika chuki zake, yadhhabu bihi albughdhu ila ghairi alhaq, chuki ikampelekea katika isiyokuwa haki. Wa khairun nas, na watu walio bora zaidi fiya halan annamatu alawsat falzamuhu, watu bora kwangu mimi kihali ni wale watu waliopita katika njia ya kati na kati, hao ndio lazimianeni nao. Njia hiyo ndio mlazimiane nayo, sio hii ya watu wenye chuki dhidi ya Ali bin Abi Talib, wala hao wanaodai mapenzi yakavuka mipaka. Haya si mambo ya sawa. Sasa Ibn Babawayhi al-Qummi katika kitabu chake kinachoitwa Man la yahdhuruhu al-faqih, leo sikuja nacho hapa, yeye ameweka wazi kabisa kwamba fikra hizi na itikadi hizi za kuwa Mtume swalla salam hasahau au maimamu hawasahau, chanzo chake ni kutoka kwa hao ghulat. Anasema innal ghulata wal mufawwidha la'anahumullah yunkiruna sahwa an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakika maghulat na kundi linaloitwa mufawwidha, wao wanapinga kusahau kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah awalaani wao. Huyu ni Abu Jaafar As-Saduq Muhammad ibn Babawayh al-Qummi, mwanachuoni wa huko Qum, Irani. Amefariki mwaka 381 Hijiria, yani karne ya 4 Hijiria, siku nyingi, miaka 1000 iliyopita huko nyuma. Ana kitabu katika vitabu vyake, kuna kitabu chaitwa Man la yahdhuruhu al-faqih, katika vitabu vikuu vinne vya Shia, Al-Kafi na usuli yake na furu'i yake na raudha yake. Ya kwanza Tahdhibu al-Ahkam ya At-Tusi, ya pili Al-Istibsar ya Ibn Babawayh al-Qummi huyu, ya tatu hiyo Al-Istibsar, ya nne ndio hii Man la yahdhuruhu al-faqih. Katika vitabu vikubwa wanaovitegemea ndio marejeo yao, dini yao ichukua huko. Haya ameyaandika katika kitabu chake Man la yahdhuruhu al-faqih, juzu ya kwanza ukurasa wa 234.
Bali katika ghuluu au mambo ya kuvuka mipaka waliowapa maimamu wao, wanaitakidi ya kwamba maimamu wao wanajua ghaibu na wanayajua yaliyomo ndani ya vifua vya wafuasi wao, na wao hawafi isipokuwa kwa khiari zao. Wanajua siku zao za kufa na hawafi isipokuwa kwa khiari. Katika Al-Usul min al-Kafi haya ameyataja pia mwanachuoni wao, na pia vile vile ameyanukuu mwenye kitabu Biharul Anwar juzu 26 ukurasa wa 530 na 83, kwa babu annahu la yuhjabu anhum shay'un min ahwali shi'atihim wama tahtaju ilayhi al-umma min jami'i al-ulum wa annahum ya'lamuna ma yusibuhum min al-balaya wa yasbiruna 'alayha ولو دعوا الله في دفعها لأجيبوا وأنهم يعلمون ما في الضمير وعلم المنايا والبلايا وفصل الخطاب والمواليد. Hizo ndio sifa za maimamu wao, kwamba maimamu hakuna kitu wanachozuiwa wasikijue, kila kitu wao wanakijua, na yale ambayo yanawasibu wafuasi wao, Shia wao, na yale ambayo umma wanahitajia katika mambo ya elimu, wanayajua matatizo yanayowasibu watu, lakini wanavumilia, na lau wangemuomba Allah waondoshe mitihani hiyo wangekubaliwa. Wanajua elimu kwenye nyoyo za watu, wanajua elimu ya mauti kwamba watakufa lini, elimu ya matatizo kwamba kutakuwa na matatizo gani na mabalaa gani, wanajua hukumu zote na elimu za vizazi kwamba fulani atazaliwa lini na lini na lini, kutazaliwa nani na nani na nani, ilmu almawalid. Hakuna anayejua haya isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu haya ni ya ghaib. Kadhalika leo nimekuja na kitabu kidogo hivi, nimependa niyasome yaliyomo kwenye kitabu hiki. Juzi nilisoma kwenye kitabu kinaitwa Qabas min Nuri Ali Muhammad, sikuja nacho, lakini nilisoma maelezo yaliyomo ndani, na mwandishi ni huyu huyu, na kitabu chake umbile lake liko hivi hivi, vijitabu vidogo vidogo hivi, na mwenyewe amehusia kwamba vitolewe bure, visiuzwe, na ni ruhusa mtu kutoa kopi atawanye tu, ili watu wajue Ahlul Bait ni kina nani. Sasa kitabu hiki chaitwa hivi: Al-Hasan wal-Husain alayhim assalam wa ihya'ul mauta. Hasan na Hussein na kadhia ya kuwahuisha wafu. Kichwa cha habari kiko hivyo. Mwandishi Ahmad Mustafa Yaqub Mkuwaiti ameandika hapa, Al-Katib wal-Bahith Al-Kuwaiti Ahmad Mustafa Yaqub. Katika aliyojaza humu kwenye kitabu chake ni kwamba wewe usiwe ni ajabu, haya ni mambo madogo tu, hawa maimamu mambo yao ni makubwa, hawa wana uwezo wa kuwahuisha wafu. Tutasoma jambo moja tu hapo. Anasema tena, amenukuu kwenye vitabu viwili, na walillahi alhamdu vitabu viwili karibu vyote ninavyo. Amemnukuu al-Bahrani, Hashim al-Bahrani mwenye tafsiri ile Al-Burhan, pia amemnukuu Muhammad Baqir al-Majlisi al-Adhan.